Sahihi. Tumekuja ndani ya ofisi ya Buguruni kwa ajili ya jukumu zito la kwenda kwenye uchaguzi. Haya ni maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi. Haki! Haki iende kwa nani? Asiyependa haki. Asanteni sana ndugu viongozi mlioko hapa na wanachama na wapenzi wote kwa ujumla. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni siku muhimu sana, na kila mmoja wetu aone ni siku muhimu sana, kwa sababu chama chetu huwa tunasema ni chama cha makabwela, chama cha wanyonge. Kwa hiyo tunakijenga wenyewe kwa nguvu zetu. Uongo ukweli? Tunachopewa na serikali ni kidogo sana ndugu zangu, kidogo kweli kweli. Ndio maana unakuta mbunge anapambana huko mpaka anashinda, diwani anapambana mpaka anashinda. Serikali za mitaa miaka yote ndio hivyo hivyo. Ni mwaka jana tu wametufanyia figisu, wakateua viti maalum, lakini miaka yote kila mmoja anajipanga, wanapigana, wanatuambia naibu, nimeshinda, hii kiko hapa. Mwingine anakuambia nimeshinda, kitongoji kiko hapa. Wengine wala hatuwajui, kwa sababu ni chama cha makabwela, chama cha wanyonge, chama kinachodai haki sawa na furaha kwa wote. Haki. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni kwa mpango ambao umetolewa na mkurugenzi hapa, mtu asione kwamba ni kidogo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, ulianza kama mchicha. Na wewe ukienda dukani na kuchukua unga, kununua unga, kama unauzwa kilo 1000, ukienda na 900 unapata unga upati? Haupati. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo 100 ina thamani, si ndio? Kwa hiyo naomba kila mmoja aliyeko hapa, na niseme kwamba mlioko hapa ni wachache, lakini muwe ni mawakala wa kwenda kusambaza ujumbe huu popote huko duniani, kila mmoja, na sio mwanakafu tu, yoyote yule, hata CCM kuna ambaye amevaa shati la kijani na ukimkata anatoa damu, lakini anaipenda CUF. Uongo kweli? Mioyo ya watu ni misitu. Hata ukimwona Chadema wala usisite, mwambie chama cha CUF tuna mpango wetu mwaka huu. Chama cha CUF tumejipanga kwenda kushinda. Hatuwezi kwenda kushinda kama hatujawezeshwa. Kwa hiyo tuwezeshe tuweze kusambaza haki sawa na furaha kwa wote. Yoyote asiyekuwa na chama, mwenye chama, kila mmoja akiweza kushiriki kwenye programu hii, na uhakika mwaka huu tutatoka kifua mbele, na tarehe 28 Mungu akitubariki, kila mmoja akitoka akiwa na furaha. Tumeshinda makata mbalimbali, tumeshinda majimbo mbalimbali, tumeshinda urais, na Watanzania wote tutafurahi. Haki sawa kwa nani?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.